Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Sisi ndio huchangamsha maisha kila wakati. Fanta, sisimua maisha kila wakati.
Karibu sana kwenye Soma Kitabu Ongeza Nia na Ghadhabu ya Akili katika maisha yako. Mimi naitwa Kevoo, kaka yako mkuu ambaye kila siku nahakikisha kwamba wewe unazipata nusu saa zenye ujazo wa elimu, zenye ujazo wa hamasa, lakini pia zenye ujazo wa burudani, kwa maana ya kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo wewe utaburudika navyo siku ya leo. Na kwa kuongea burudani, niko pamoja na Mafanta Squad kama unavyoweza kuwaona. Hawa ndio wanafunzi ambao wana vibe ya kutosha, vibe kubwa, na kuwasababisha na wenzao pia waweze kusoma wakiwa na furaha, au sio jamani? Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Wazima.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Geoffrey Ava Mbwila.
Geoffrey.
Yeah.
Hebu onyesha vibe yako kwa kusisimka namna hiyo. Safi kabisa. Wewe unaitwa nani?
Rachel Richard.
Rachel, hebu onyesha vibe yako pale. Vizuri kabisa. Wewe unaitwa nani?
Ikunda Mosha.
Ikunda, hebu onyesha vibe yako pale. Kabisa. Na wewe?
Gilbert Mdoe.
Onyesha vibe yako Gilbert. Yes, kama unavyoweza kuwaona hawa ni marafiki zangu Mafanta Squad kutoka St. Matthew. Hao ndio ambao wana represent wenzao, au sio bwana? Kuwa na vibe tosha. So wewe pia una nafasi ya kuwa Fanta Squad inapokuja shuleni kwako. Unachotakiwa kuwa nacho ni sifa tu, kuwa na vibe ambayo itawafanya wengine nao waweze kufurahi darasani shuleni, au sio bwana? Karibu sana kwenye Skonga. Kama nilivyokuambia, leo St. Matthew tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unaelimika, unahamasika, lakini pia vile vile unapata burudani za kutosha. Yes, ndani ya St. Matthew unavyoona hii hapa bwana, hii hapa bwana inaitwa digital nini? Digital nini? Digital room. Hii hapa bwana inaitwa digital room. Bwana, masuala ya teknolojia. Na hii hapa ndo Q&A. Mimi nikaona basi kama vipi tufanye kwenye digital room, au sio, tukiwa na Fanta, kwa sababu Fanta wanakuambia sisimua maisha kila wakati, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe kama mwanafunzi naye unakuwa inspired, au sio bwana? Ukiona mazingira mazuri kama haya, wanafunzi wana enjoy kama hivi ndani ya digital room. Digital room hii manake ni nini yani? Humu ni nini yani?
Digital room ni room ambayo yanafanyika mambo mbalimbali, mambo ya social, tunaweza tukaona mambo ya social, tunaweza tukaja humu tukaangalia movie, kuna muda mwingine tunaweza tukaja mambo mbalimbali ambayo yanaendeleza jamii na shule pia.
Safi kabisa. Na hii hapa ni Q&A, na mimi kwenye Q&A huwa natoa zawadi, au sio bwana? Unaona mabegi haya hapa? Angalia vizuri ya mabegi ya kutoka Fanta, au sio? Wao wanakuambia sisimua maisha kila wakati, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunawasisimua wale wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Sasa kuna wanafunzi ambao wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri hapa St. Matthew. Njoeni hapa wale wanafunzi, njoo, njoo. Ehe, mwenzako yule yuko wapi? Naye aje hapa. Ehe, naye asogee hapa mbele. Ehe, mimi nataka niwape zawadi bwana hawa. Ehe, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Mbona kijasho?
Hamna, ni hali tu.
Una hofu au?
Sio hofu, nipo sawa kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Jitambulishe pale kwa wanao wanakutazama pale.
Naam, kwa majina naitwa British Lugabam Sesin Kilaki. Natokea St. Matthew's Secondary School. Nipo kidato cha 3 Elo.
Safi kabisa. Na wewe mjigambe pale mbele ya wenzako.
Kwa majina naitwa Lilian Oscar, nipo form 5 PCB hapa St. Matthew's High School.
Safi kabisa. Nyinyi nasikia ni vichwa, mnafanya vizuri hapa shuleni, si ndio?
Ndio, ndio.
Wewe unashika nafasi ngapi na umefanya vizuri katika matokeo gani?
Nikianza kabisa katika form 2 nilichukua division 1.9. Nikija kwa safari hapa likizo ya term ya 3 nilikuwa mtu wa 5 kati ya watoto 117.
Umetisha. Uko vizuri.
Asante.
Mshika zawadi ya begi lako hii, onyeshe pale, waonyeshe pale majirani. Waonyeshe, afu sisimka nayo namna hii. Afu kaa hapo, wewe ukakae. Na wewe ulifanya vizuri katika matokeo gani?
Matokeo yaliyopita ambayo nilikuwa top 3 na always nakuwa top 3, nashukuru Mungu kwa hilo jambo. Yeah, PCB is an interesting kombi. Nashukuru Mungu na tufanya vizuri.
Safi kabisa, na wewe umetisha. Nakupa zawadi yako ya begi ile hapa, hebu waonyeshe pale majirani, waonyeshe pale, sisimka, mkaa hapo. Alafu mimi nawachukulia zawadi ya soda afu nawapa, au sio bwana? Ngoja niwachukulie zawadi ya soda afu niwape.
Yes, Q&A ndani ya St. Matthew's Secondary School. Ngoja nianze hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Uko tayari kusisimka?
Ndio.
Sisimka nione kama uko tayari. Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Swali langu la kwanza, uko tayari? Kuna methali ambayo inasema cheo ni kama, malizia. Cheo ni kama, cheo ni kama na, ngoja nije huku. Cheo ni kama, ngoja nije huku. Wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Angel, niko kidato cha tano.
Angel, kidato cha 5. Malizia hii methali. Cheo ni kama, cheo ni kama dhamana.
Dhamana.
Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Safi kabisa. Nakupa zawadi ya soda. Pap. Alafu acha nifungue begi langu nimpe zawadi huyu bwana. Bwana, mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Wewe unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Anaitwa Gilbert Mdoe, nasoma form 5 GM.
Vizuri kabisa. EGM hapo kuna geography hapo nimeisikia, si ndio?
Ndio.
Hivi dunia inazunguka katika muhimili wake kwa yani ule mzunguko ukikamilika ni degree ngapi?
Degree
Au nyuzi ngapi?
mzunguko kabisa.
Ule mzunguko katika muhimili wake ni nyuzi ngapi mpaka ukamilike?
So 360.
Mia ngapi?
Hapo kidogo umenitoka.
Umekutoka?
Imenitoka kidogo.
Mbona umejaribu hapo?
Imenitoka kidogo.
Sema uko una uhakika. Mbona umejibu?
Kweli.
Eti wewe unaitwa nani?
Rajab Marijani Makao.
Kidato cha ngapi?
Cha tano.
Eti dunia inazunguka katika mwili wake kwa kukamilisha nyuzi ngapi?
360.
Umesikia ndugu yangu?
Hiyo 3.
300. Basi kwa sababu wewe ulikuwa una wasiwasi umepata jibu, lakini tu ulikuwa una wasiwasi. Mimi nakupa zawadi yako ya soda. Lakini kwa sababu ndugu yako huyu hapa amekunani, acha huyu hapa nimpe t-shirt hapa. Unasisimka namna hiyo, ndivyo ambavyo inatakiwa. Haya, njoo huku. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Ya mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Irene David form 5.
Kidato cha ngapi? Vizuri kabisa, sawa. Hivi kipindi cha miaka 10 kinaitwaje?
Kipindi cha miaka 10 kinaitwa muogo.
Kinaitwa?
Muongo. Muongo.
Vizuri kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Kipindi cha miaka 100?
Kipindi cha miaka 100 kinaitwa karne.
Safi kabisa. Vizuri kabisa. Kipindi cha miaka 1000?
Kipindi cha miaka 1000 kinaitwa milenia.
Umetisha kabisa. Wewe unampa zawadi ya soda, afu pia anampa na zawadi. Uko vizuri kabisa. Uko vizuri kabisa. Michezo ya Olimpiki huwa inachezwa kila baada ya miaka mingapi?
Minne.
Miaka?
Minne.
Umetisha sana. Vizuri kabisa. Safi kabisa. Chukua Fanta yako. Alafu wewe acha nikupe zawadi. Hii hapa. Msisimka nayo pale kidogo. Swali langu ni hili hapa. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Tausi Hatibu.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Safi kabisa.
Cha tatu.
Kidato cha 3. Safi kabisa. Hivi Kukiwa kuna mshumaa pale, si ndio? Afu ukaufunika na ndoo, si ndio? Unazimika uzimiki?
Hauzimiki.
Hauzimiki. Asante kwa kujaribu, asante kwa kujaribu. Naomba soda. Ehe, asante kwa kujaribu. Vizuri kabisa. Zawadi yangu hii hapa nataka nitoe. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Ehe, wewe njoo hapa. Ehe. Wewe unaitwa nani?
Husna Muhammad, Cha tano HGE.
Husna, kidato cha ngapi? Cha tano HGE, safi. Pale kukiwa kuna mshumaa, afu nikachukua ndoo chap nikaufunika ule mshumaa na ndoo, utazimika au uzimiki?
Unazimika kwa sababu unakosa hewa ya oxygen.
Kwa nini? Kwani hewa ya oxygen inasaidia nini kwenye ule mshumaa?
Inasaidia kwanza, inasaidia mtu kupata hewa, alafu inasaidia kufanya yani kitu kiendelee kuwa hai.
Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Haya, nakupa zawadi yako hii hapa. Nipe na zawadi ya soda. Hii hapa ni zawadi yako pia. Mshaki kidogo. Sisimka namna hiyo. Yes, yes. Haya, swali la mwisho, hili ni swali la mwisho la upendeleo, au sio? Na swali hili atakayelipata basi, au sio? Swali hili umeona hizi ni Rubik Cube, au sio bwana? Hizi ni Rubik Cube za kuchezea, au sio bwana, za kuimarisha mbongo. Kwa hiyo swali hili atakayepata ndiye ambaye. Nani yuko tayari kwa swali? Unaitwa nani?
Naitwa Safina Franklin, kidato cha tano.
Kidato cha ngapi? Uko tayari kwa ajili ya swali?
Ndio.
Aha, huyu hapa anaonekana yuko tayari, yuko vizuri kabisa. Mwashi ni nani?
Fundi ujenzi. Fundi ujenzi.
Mwashi ni fundi ujenzi.
Yeah.
Una uhakika?
Yeah.
Ujenzi wa nini yani? Yaani anajenga nini? Anajenga vyoo, anajenga kuta, anajenga barabara,
Anajenga nyumba.
Anajenga nyumba.
Yeah.
Tisha sana. Ngoja nikupe na zawadi yako ya soda. Shika sisi. Simama, simama, simama. Gongeni cheers hapo. Gongeni cheers, gongeni cheers, gongeni cheers. Ehe. Basi hivi ndivyo ambavyo mimi namaliza Q&A ndani ya St. Matthew. Ninaamini kwamba wewe umejifunza pamoja na sisi kwa ujumla pia tumejifunza. Mimi pamoja na kibegi changu chenye mazawadi kiapa, niko tayari kwa ajili ya kuja shuleni kwako pia kuhakikisha kwamba na wewe unajifunza, lakini pia vile vile unaweza kushinda zawadi mbalimbali ambazo Fanta wanakuwa wanatuletea na wanatupatia, au sio bwana? Fanta wanakuambia sisimua maisha kila wakati. Fanta wanakuambiaje?
Sisimua maisha kila wakati.
Bye bye, bye bye. Shangilieni kidogo basi.
Usilete zilo nyumbani, usilete zilo nyumbani, usilete zilo nyumbani, baba yako mie boda. Usilete zilo nyumbani, usilete zilo nyumbani, usilete zilo nyumbani, baba yako mie boda. Fedha mimi sina, ila nenda shuleni ukasome sana, usilete usilete zilo nyumbani, usilete usilete zilo nyumbani, baba yako mie.
Zilo nyumbani, zilo nyumbani,
Yes, hii hapa ni Kimbweta, na katika Kimbweta sisi tunaongea, tunajadili, na leo niko na majirani zangu hapa kutoka St. Matthews, na leo tutakachokiongea siku ya leo, nimepata kigugumizi kidogo, kwa hiyo acha kwanza nishushie na Fanta ili niweze kusisimua. Namna hiyo, hata wewe ukiwa nyumbani ukipata tu kigugumizi unashtuka zako na Fanta kama mimi ambavyo nimeshtuka na Fruit Blast hapa. Leo tunazungumzia je, kesi za uonevu kwa uonevu, uonevu wa wanafunzi kwa wanafunzi mashuleni ziende kwa nani ama zipeleke kwa nani? Zipeleke kwa walimu, zipeleke kwa wazazi ama zipeleke kituo cha polisi? Yaani kwamba kituo cha polisi kihusike na kesi za uonevu wa wanafunzi kwa wanafunzi. Sasa niko na majirani zangu hapa ambao wao ndo tutakaojadili nao, au sio jamani, si ndio? Hebu nyanyueni soda zenu, nyanyueni soda zenu, nyanyueni soda zenu. Alafu tupige cheers namna hii. Ehe. Piga cheers na mwenzako. Karibuni sana. Tunakwenda kwenye fact alafu tunarudi hapa. Muda sio mrefu, usiondoke. Yes, we are back. Karibu. Kama alivyokuambia kwamba leo tunazungumzia je, uonevu kwa wanafunzi kwa wanafunzi. Tunajua kwamba mashuleni wanafunzi kwa wanafunzi wanaoneana, au sio bwana? Je, zile kesi zipeleke kwa nani? Walimu, Wazazi ama kituo cha polisi? Sijui nianze wapi hapa. Ngoja nianze hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Una vibe ya kutosha?
Ndio.
Niambie, wewe unaposikia neno uonevu kwa wanafunzi kwa wanafunzi, nini kinakujia akilini?
Kwa jina naitwa Safina Franklin Mzerai, ni mwanafunzi wa kidato cha tano hapa St. Matthew's High School. Ukisema bullying kwa haraka ni uonevu kwa wanafunzi yani kwa mwanafunzi kati ya wanafunzi na wanafunzi. Na hii inatokea pale ambapo mwanafunzi mwingine anajiona yuko juu na anajiona yuko nguvu, ana nguvu zaidi ya mwingine. Kwa hiyo inaweza ikaleta utofauti na baadaye ndo mwingine akatokea akamwonea mwenzake.
Sawa sawa, safi, umezungumza vizuri. Nikija kwa upande wako, mimi nataka uidadavue vizuri kidogo. Kesi kama zipi ambazo wewe unadhani zinatokeaga sana za uonevu kwa wanafunzi kwa wanafunzi, kwa wewe unavyoelewa?
Kwa majina naitwa John Melody Mtui, katika shule ya St. Matthew High School, kidato changu ni cha tano, combination ya STL. Ukishasema swala zima la uonevu kwa wanafunzi baina ya wanafunzi, unaweza kusema labda umemwonea mwenzako kwa kumpiga, labda mmegombana, misunderstanding ambayo watu wanafanya, watu wanagombana, hata kuibiana pia, huo ni uonevu.
Ndio.
So lazima kwamba unamnyima mwenzako haki yake ya msingi ambayo anatakiwa kupata hapa shuleni. Kwa mfano hata kumnyima mtu hata akakuomba kitabu au kitu chochote pia nako umemuonea, kwa sababu sisi tunasema kwamba tunasaidiana. Umeona? Huo ndio uonevu.
Safi kabisa, safi kabisa. Sasa tukija kwenye mada yetu, si ndio? Hizi kesi za uonevu kama ambavyo nyinyi mmeziongelea, kesi hizi zipelekwe kwa nani? Kwa mfano kama shuleni hapa, si ndio? Zipelekwe kwa nani? Zipelekwe kwa mwalimu, zipelekwe kwa wazazi au zipelekwe kwa kituo cha polisi?
Kwangu mimi, kwa maoni yangu, naweza kusema kwamba kesi hizi zinatakiwa zipelekwe kwa walimu kwanza, kwa sababu walimu ndio wapo in charge tukiwa katika shuleni. Wazazi wetu wameweza kuwaamini walimu wetu, wamewapa mamlaka ya kutucontrol sisi. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza tunatakiwa tuwapelekee walimu, kwa sababu wao ndio wanahusika kusimamia mambo yote hapa shuleni.
Sawa sawa, wao ndo wanaweza kuweka mambo sawa.
Ndio.
Nani ambaye iko tofauti kidogo na brother hapa kwamba kesi zipelekwe labda kwa wazazi au kituo cha polisi? Nani ambaye iko tofauti kidogo? Yes. Kwa upande wako unasemaje? Kesi zipelekwe wapi?
Kwa majina naitwa Monica Victor, St. Matthew's High, niko form 5 at GL. Kwa upande wangu mimi, mwanafunzi anapomwonea mwanafunzi mwenzie, kama kesi sasa imepelekwa kwa mwalimu na mwalimu akashindwa kuisolve, mwanafunzi ana haki ya kwenda kumwambia mzazi wake ili mzazi wake pia atoe suggestion yeye, je, anaona yani anatoa suggestion gani katika hilo jambo.
Sawa sawa. Na kuna baadhi ya wanafunzi wanaogopa kuongea na wazazi wao, si ndio? Na pia kuna baadhi ya wanafunzi wanaogopa walimu. Je, unazungumziaje katika eneo hilo?
Kwa kweli ndio, wapo wanafunzi ambao wanaogopa kuongea na wazazi wao, hiyo ipo, na pia kuna wengine ambao wanaogopa kabisa kuongea na walimu. Lakini katika kila shule kuna viongozi, hivyo huyo mwanafunzi anaweza akamfuata kiongozi akamwambia swala linavyoenda, na huyo kiongozi akamsaidia kuongea na mwalimu na kumwambia mwalimu kwamba mwanafunzi huyu anaogopa kuongea na mzazi wake. Hivyo wewe kama mwalimu ukiona hili swala haliendi, aongee yeye na mzazi wake, au kiongozi mwenyewe aongee na mzazi.
Kwa majina naitwa Yusuf Arab Aden. Nasoma shule ya St. Matthew's Secondary School, kidato cha tatu. Tukisema mahusiano kati ya kituo cha polisi au vyombo vya usalama na wanajamii, lazima mahusiano yawepo, kwa sababu wale ambao ni vyombo vya usalama, kazi yao kubwa hasa ni kushughulika na amani ya raia pia na kusimamia haki zao. Kwa hiyo kwa maana hii hapa inatuonyesha kwamba kuna uhusiano kati ya wanajamii na vituo hivi au vyombo vya usalama hivi vya serikali vinavyohusiana katika kulinda amani ya nchi. Kwa sababu katika kulinda amani ya wananchi au wanajamii, inatakiwa uwe na uhusiano wa karibu sana na wao, na kila kitu kinachotokea au kila hatua wanaopiga inabidi uwe nao. Kadri wanavyopiga hatua inabidi uwe nao, hata pale chanzo cha jambo fulani ambalo ni baya kiupande mwingine au ni zuri sawa, lakini sasa tunaongelea yale ambayo ni makosa, ni mabaya, inabidi wewe unajua na unaweza kutoa ufafanuzi vizuri. Hivi ndio utakavyoonyesha, hivi inaonyesha kuwa kuna uhusiano kati ya hizi sehemu mbili.
Kwa kumalizia, wanafunzi waonevu kwa wenzao unawaambia nini?
Wanafunzi waonevu ambao wanapenda kuonea wenzao, ningependa kuwaambia kwamba wangeacha, kwa sababu sio vizuri na wala si haki kwa mtu kumwonea mwenzie, maana tunasema it's a violation of human rights. Na kama mwanafunzi huyo anashindwa kuelewa, basi mwanafunzi yoyote ambaye unaonewa ni haki yako, report sasa. Report kwa mwalimu aliyoko karibu yako au hata kiongozi.
Basi makofi kwake jamani, makofi jamani. Ameelezea vizuri kabisa, lakini mimi pamoja na wewe, mimi naamini, yani wewe au sio bwana, na mimi tutakuwa mabalozi wazuri kuhakikisha kwamba shuleni tunapokuwa, au sio bwana, humuonei mwenzako wala huyo mwenzako yeye hakuonei wewe, na endapo kesi inapotokea yoyote ya uonevu, basi at least basi mwalimu au kiongozi mwanafunzi anahusika. Yani mwambie kiongozi mwanafunzi kama unaona mwalimu unamwogopa, lakini pia kama unaona una mahusiano mazuri na mwalimu wako unamwambia bwana, Jose amenizingua hapa bwana, Bakari hapa amenipiga ngumi, au sio bwana? Alafu inakuwa hivyo, sio kwamba na wewe tena unaanza kurusha ngumi alafu baadaye unakuwa suspended shuleni. Hatuendi hivyo, au sio wanangu? Tunasisimka, hebu tuchukue soda zetu namna hii, mnaweza mkazifungua, mkafungua namna hii, mkapiga pafu moja, mkapiga cheers kwanza namna hiyo, alafu mnapiga pafu moja namna hii, alafu mnasisimka kidogo namna hii. Asante sana kwa wewe ulikuwa unaicheki Kimbweta, au sio bwana? Usiondoke kwenye TV yako, kuna vitu vingine vinakuja ndani ya St. Matthew's Secondary School. Mambo ni kusisimuka tu.
Kwa jina naitwa Janet Oden. Mimi niko hapa nimekaribia kuwaonyesha vitu vizuri ambavyo St. Matthews inayo. Sidhani kama shule nyingine inayo vitu kama hivi. Kwanza hii ndio studio yetu pendwa. Hii ni St. Matthew's Education Television. Eti kwani kuna shule nyingine ina kitu kizuri ama something very great kama hiki? Sidhani kama kipo na haitatokea kikawepo. Ni St. Matthews peke yake, peke yake. Sibishi na wala sitaki mbishani. Kiukweli studio yetu imetusaidia kufikisha ujumbe mbalimbali, social, uchumi, entertainment. Hivyo ni kwamba haijahusisha shule moja, bali ni shule zaidi ya moja. Tuko na ripota wetu ambaye anaripoti vitu tofauti vizuri vya kupendeza, vya kuburudisha, vya kukufanya uendelee kuangalia St. Matthew's Education Television. Na ripota wetu mimi nataka aambie ama aongee ni kitu gani hasa ambacho anakifikisha katika jamii yetu. Eti Sharon, what do you do?
Yes, karibuni sana. Kwa jina naitwa Sean Robert Gathecha na mimi ndiyo news reporter wa St. Matthew's Education Television. Ningependa kuanza kwa kusema kwamba hapa ndipo talent is grown. This is where international speakers kama Nelson Mandela, Kwame Nkrumah, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hapa ndipo wanasheria wengi na wanahabari wanajengwa kutoka hapa studio. Na ningependa kujulisha kwamba katika shule zote Tanzania, St. Matthews ni shule pekee yenye studio ambayo inaweza ikajenga talent nyingi katika shule hii.
Okay, kwa kumalizia tunawakaribisha St. Matthews. Yaani kiukweli mimi kama mimi nina furaha sana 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 kwa kuwa nina support kubwa ya kufikisha kipaji changu katika jamii, ya kufikisha mawazo yangu katika jamii. Na zaidi na zaidi napenda kuambia hakuna shule kama St. Matthews. It's the best school ever. Asante.
Kwa majina naitwa Taus Hatibu, nipo kidato cha tatu, natokea St. Matthew's Secondary School. Nitaenda kuelezea digital room na matumizi ya digital room. Digital room kama digital room ni chumba cha tehama ambacho kinapatikana katika shule ya St. Matthews. Kinatumika katika matumizi mbalimbali. Sana sana tunatumia katika matumizi ya practical, kusoma kwa kuona na kusoma kwa kusikia. Chumba hiki badala ya kusoma darasani kwa kufundishwa kwa maneno, tunaingia katika digital room au machumba cha tehama ili kusoma kwa kuona na kuelewa zaidi. Hivyo hivyo katika chumba hiki unaweza ukasikia, ukaona, ukaelewa kuliko ulivyoelewa darasani. Tunaweza tukaelewa darasani, lakini ni vizuri kwa sababu katika dunia ya sasa tunaenda kwa be globalized. Yaani tunaenda kwa kusoma kwa vitendo. Tunasoma kwa vitendo katika shule yetu, tunaona, tunasikia, tunaelewa. Pia tunaona vitendo watu wanavyovifanya. Karibu katika digital room ama chumba cha tehama cha St. Matthews. Asante.
Yes, ilikuwa poa sana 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 ndani ya St. Matthew Secondary School. Mimi pamoja na majirani zangu tumeweza kuenjoy show ya leo, tumeweza kujifunza na naamini wewe pia umeweza kuhamasika, umeweza kujifunza, lakini pia vile vile umeweza kuona burudani ambazo wameonyesha siku ya leo. Leo bwana, kuna vitu amazing ambavyo vimeonekana hapa St. Matthew. Mimi nimeweza kujua kwamba hapa kuna ile digital room, yani chumba cha kidigitali ambacho wao wanajifunzia kwa vitendo, lakini pia vile vile kuna studio ya TV hapa shuleni. That is very amazing. Mimi mwenyewe nimeweza kuenjoy kwa kweli, na nyinyi mmeweza kuenjoy, au sio? Eh? Kabisa eh?
Kabisa.
Ehe, fungueni basi soda zenu namna hiyo. Ehe, mnapiga cheers, gongeni cheers, afu mnazigida namna ehe, baada hapo afu mnasisimka kidogo namna hiyo. Yes, asante sana kwako wewe ambao ulikuwa unatumia maoni yako kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook at EastAfricaTV, pia vile vile Twitter EastAfricaTV, pamoja na Instagram EastAfricaTV. Mimi hapa unaweza kunipata kupitia katika ukurasa wangu ule wa Instagram. Tembelea @kevoo kevoo, @kevoo kevoo, utapata picha zote ambazo nitakuwa nikikusababishia na kukuletea. Wewe unachotakiwa kukifanya sasa hivi hapo, unapiga picha yako ukiwa na Fanta chap kama selfie hivi, au sio bwana? Alafu unapoiweka Instagram una tag neno sisimua maisha kila wakati. Ana tag neno gani?
Sisimua maisha kila wakati.
Una tag neno sisimua maisha kila wakati, kwa sababu Fanta wanakuambia sisimua maisha kila wakati. Tuondoke namna hii kwa kusisimka namna hii. I'll see you next week. Bye bye. Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Sisi ndio huchangamsha maisha kila wakati. Fanta, sisimua maisha kila wakati.